Tunaomba Bwana wangu Yesu, ya kwamba Bwana wangu Yesu ukatutie nguvu, ukatutie nguvu katika ufariji wangu, ukatutie nguvu katika maombi yao Bwana, maombi yao haya, ukatutie nguvu katika maombozo Bwana. Wewe ni mwaminifu Baba. Tazama, kuna wazazi Bwana waliofiwa, kuna ndugu waliofiwa, kuna maiti waliofiwa, kuna washirika waliofiwa, kuna ribu siku tarabusaya Bwana wangu rikamusekanai rikamusikatarabuseka maeri ya mukika nai Bwana yisitebukia na Mosaya wabirika na Mosaya isikitara Mosaya. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wacha ukatamalaki mahali hapa, wacha ukatamalaki baba yangu, vile tulivyoanza na wewe Baba, tukamalize na wewe. Watumishi wote mikononi mwako, washirika wote mikononi mwako, Waislamu wote mikononi mwako, wote waliofika Baba mikononi mwako Masihi, mikononi mwako Baba, kwa maana kila roho ya mwanadamu imetoka kwako Masiha. Likamuseterabosaya. Hakuna shetani aliyetengeneza roho, hakuna majini aliyetengeneza roho, hakuna mizimu iliyotengeneza roho, hakuna bahari iliyotengeneza roho. Inayojua ni wewe Yesu Bwana likaboseta naye, na ndio maana tunasema ya kwamba tunaregesha shukrani kwako, tunaregesha shukrani kwako, maana hata tukilia Baba hatuwezi kuregesha neema, hatuwezi kuregesha neema, bali ninajua ya kwamba neema yuko kwako na sisi ndio tutamupata. Ori kabosao nimo, hakuna mwanadamu baba yangu, hakuna mwanadamu yeyote Baba. Ulisema katika baba yangu maandiko yako matakatifu ya kwamba sisi hatutakufa na sisi tutaishi. Inamaanisha ya kwamba Baba tuko katika safari katika dunia hii, ya kwamba matendo yetu ukayasome, ili Baba tutakapoondoka baba yangu, tutakaposafiri kuelekea kwako, ili baba yangu wasia Baba, katika matendo yetu ikatuweke mahali tunapostahili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe unatusoma nia zetu, wewe unasoma matendo yetu, unatusoma mioyo yetu. Sisi sote mahali hapa Baba, kila mmoja unamjua jinsi alivyo, lakini ningependa kila mmoja aliye mahali hapa, Mwokozi wangu, akakujua tu wewe Baba, akakujua tu wewe, akajua thamani ya wokovu, akajua thamani ya Yesu, ukaguse watoto wako wapate roho za kuokoka, wapate roho za kukujua, wapate roho za kukuabudu. Hakika ingia ndani ya mioyo, ingia ndani ya mioyo kama ulivyoingia kwa wengine, kama ulivyoingia kwa wengine. Kulikuwa na mchawi Baba katika Matendo ya Mitume, akakutana na Petro, akatamani kufanya miujiza kama ile ya Petro, lakini akaambiwa miujiza hii inapatikana katika nguvu za Mungu. Libosikata mchawi yule akaokoka. Baba yangu, ninasubiri watu wakaweze kuokoka. Ninaomba Bwana wakaweze kukutambua, tusikae katika hali, katika mila, tusikae katika utumwa, tusikae katika Baba desturi Baba za mababu na za manyanya ribokikataya, watu waliokuwa wakiabudu misitu, watu waliokuwa wakiabudu mizimu, watu waliokuwa wakiabudu makaburi, watu waliokuwa wakiabudu matumburi. Baba, tunataka Baba watu wa kuabudu Mungu aliye hai, sio sanamu Baba, sanamu zisizonena. Yesu ananena Baba, ukanene, ukanene kwa mioyo ya watu wako, ukanene kwa mji huu, ukanene kwa watu wako, nena kwa ndoa zao, nena kwa nyumba zao, nena kwa makanisa yao, nena kwa huduma zao, nena kwa watoto wao, nena kwa waliofungwa. Kuna watu wengine Baba wakipata kazi hawafaidiki kwa kazi. Kuna watu wengine Baba wakiolewa hawajui thamani ya ndoa. Kuna watu wengine Baba wanatamani wakae kwa ndoa, lakini kuna roho Bwana wangu Masia inawaondoa kwa ndoa. Ninasema Baba, kila roho ya kuachwa, kila roho ya kukataliwa, unakataliwa na pesa, unakataliwa na kazi, unakataliwa na watoto, unakataliwa Baba hata na maendeleo. Kila roho ya shetani, kila roho ya uchawi, kuanzia leo hayo maroho yote Baba ninayavunja, ninakamata maroho za mauti, ninakamata maroho za matungano, maroho za misemo, maroho za machupa, maroho za mapembe, kila roho inayotumwa kinyume chake, kuendewa usiku, kuendewa usiku, kufatwa usiku na manyoka na mawanga na machawi, kuanzia leo kila roho.
Ya wachawi ukakamatwa, ukamatwa, kamata mchawi, kamata, kamata majini, kamata Yesu, kamata leo waliofunga maisha ya watoto, waliofunga maisha ya watu. Hakika Baba ulisema tunapoomba kwa imani unatenda. Ninawaomba watu wote walio mahali hapa kwa imani, waliokosa amani, waliovunjika moyo, waliokosa matumaini ya kuendelea, ninasema Baba, kwako kuna matumaini. Ndio maana ninasema watoto wako wape matumaini, watoto wako wape maisha mazuri, kwa sababu kwako kuna maisha mazuri, kwa sababu kwako kuna makao mazuri. Ndio maana Baba, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia nguvu zako, kila huduma iliyopigwa vita kuanzia sasa, kuanzia leo, watumishi wa mama walioolewa na mapasta wanapigwa vita na washirika wanapigwa vita na wachawi, kila dhehebu linalopigwa vita kuanzia leo, nasimama nalo, nasimama nalo, hiyo roho inayopigwa vita kwa huduma hakuna kuongelewa kuanzia leo, ninakamata, kamata hiyo, kamata wachawi, kamata huyo baba, kamata masia kwa ajili yao wanatembea na matongore kwa mbele yao wamefungwa mairiso kwa mbele yao wamefungwa uchawi, kamata leo, kamata baba, kamata hilo kijini, hilo kinyoka, nyoka wa tambo, nyoka wa tambo, tunamuona nyoka wa tambo, akamatwa, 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 kila nyoka wa vifungo, kila madhabahu, hizo madhabahu, madhabahu za mababu, maagano, maagano ya mafinga, maagano ya mashupa, maagano ya mizimu, hizo maagano tunavunja, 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 vunja hiyo, vunja tungura, vunja hiyo tungura, vunja hiyo tungura, vunja hiyo tungura, vunja chupa, vunja chupa, vunja chupa, vunja hiyo chungu, hicho chungu katika kuchika, hicho chungu kilichowekwa majina ya watu, kilichowekwa damu za watu walichukuliwa, vina maana vya miili walichukuliwa, nywele zao, nguo zao, pesa yao, ndoa yao, watoto wao, watoto yao walichukuliwa, wanahangaika, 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 hiyo roho ya mahangaiko, hiyo roho ya mahangaiko ing'olewe, hiyo ing'olewe, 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 maagano, madhabahu ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, uliyekaa ndani ya mwili wake, huyo mchawi uliyekaa ndani ya tumbo lake, tumbo linauma, kichwa kinauma, miguu inauma, mwili baridi, saa zote ni magonjwa, wanapelekwa kwa waganga, wanapelekwa hospitalini. Wapone, uponyaji, uponyaji, kila roho ya kishetani, huyo shetani, huyo shetani, huyo shetani aliyekamata watoto wako, huyo shetani aliyekamata kazi yake, huyo shetani aliyekamata huduma yake, achoma hiyo, achoma hiyo, achoma hiyo, achoma hiyo, achoma Yesu, achoma Yesu, achoma Baba, achoma hiyo.
Unaona kaburini pale kafika kaburini pale jeneza pale pale. Pale kwenye jeneza. Sasa meno yako ameza yako.